Shaka naongea na aliyekuwa naibu waziri wa mikopo na mgombea urais wa mwaka 2014 2015. Karibu sana katika SNADAREAL- TV. Bila shaka siku ya leo ilikuwa ni siku ya ufunguzi wa bunge na pia siku ambapo rais ametangaza baraza lake la mawaziri. Je, kama mfuatiliaji wa siasa za DARUSO, nini maoni yako?
Ya kwanza nimpongeze Rais wa DARUSO sababu kabla ya mchakato huu kulikuwa kuna vijana ambao walikuwa wanatajwa zaidi majina yao, na pengine ilitarajiwa uchaguzi huu ukose mvuto kutokana na baadhi ya vijana kutokupitishwa.
Naam.
Lakini nimeona uchaguzi ulikuwa na mvuto, kwa hiyo kulikuwa kuna mapambano, kampeni za nguvu, na alionekana kuungwa mkono na koleji zote, hata kura nyingi kwenye koleji zote. Kwa hiyo hakuonekana kama ni rais aliyepitishwa kwa kuungwa mkono na kundi fulani la watu fulani. Ameweza kupata kura nyingi katika maeneo yote. Kwa ni uwiano mzuri kwamba watu wana imani naye katika kila eneo. Na katika ufunguzi wa bunge kama siku ya leo ametangaza baraza la mawaziri ambalo mimi naweza nikaeleza kuridhishwa kwangu na baraza hilo, kwa sababu kulikuwa kuna majina pia ambayo yanatajwa kwamba inawezekana waziri mkuu ni huyu, waziri wa wizara hii ni upi, lakini kulikuwa kuna msukumano mkubwa.
Naam. Naam.
Kila mtu alikuwa anatamani apendekeze fulani awe fulani, lakini rais ameweza kuchanganua vizuri na makamu wa rais wameweza kuchagua wabunge ambao ni miongoni mwa mawaziri.
Naam. Naam.
Wamechukua mawaziri ambao hakuna hata mmoja ambaye katika mchakato wa kupitishwa wabunge walitamka neno sio, hata mbunge mmoja.
Naam. Ni kweli.
Na hata kwa upande wa waziri mkuu, bunge limeonekana kumpokea kwa kishindo.
Ni kweli.
Bunge halijaonekana kushangaa, limempokea kwa kishindo. Lakini kitu kingine kinachonivutia kuhusu waziri mkuu, kidogo ana umri mkubwa, anaonekana ni mtu mwenye umri mkubwa.
Naam.
Kwa hiyo tunaamini uwezo wake wa kupambanua mambo ya ndani na nje ya chuo utakuwa ni mkubwa, lakini pia ataweza kusimamia nidhamu nzuri ya baraza la mawaziri, lakini naamini pia atakuwa na uwezo mzuri wa kufanya ile lobbying kwa management ya chuo wanapokuwa wanafanya mazungumzo, kwa sababu anaonekana ni mtu ambaye ana experience kidogo na umri wake umesogea kidogo, jambo ambalo litakuwa zuri katika kuituliza serikali na kutoa maelekezo ya kiutendaji.
Ni kweli. Ni kweli. Asante. Na pia nini maoni yako au ushauri wako kwa aliyechaguliwa kuwa waziri wa mikopo wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam?
Waziri wa mikopo Bwana Matata Juma ni kijana ambaye watu wengi wanamfahamu, alifanya kazi nzuri alipokuwa mbunge wa bunge la DARUSO mwaka jana, na amefanya kazi nzuri hata kipindi cha kampeni kumuunga mkono rais aliyochaguliwa.
Naam. Naam.
Na utakubaliana na mimi kwamba hakuna waziri ambaye amepigiwa makofi mengi kuliko waziri wa mikopo aliyochaguliwa. Kwa hii inakupa picha kwamba kuna tumaini kubwa kwa wabunge na hata wafuatiliaji wa siasa za DARUSO waliokuja.
Ni kweli. Naam.
Hakuna waziri ambaye ameshangiliwa zaidi alipotajwa kuliko Matata Juma. Kwa hiyo ni wazi kwamba watu wana matumaini makubwa na yeye. Na hii inanikumbusha hata mwaka jana waziri aliokuwa waziri wa mikopo Kasunzu Eliudi, naye alishangiliwa namna hii, lakini alipata tabu kwenye utendaji wake na alikumbana na changamoto na ikafika mahali akaja kuondolewa na rais wake. Lakini naamini Matata ni karata nzuri na sahihi kwenye nafasi ya wizara ya mikopo. Lakini si tu Matata, msaidizi wake Godfrey Bishanga pia ni moja kati ya kete nzuri, kwa sababu vijana waliokuwepo bunge lililopita, na huyu kijana Bishanga alikuwa katibu wa kamati ya mikopo.
Kweli.
Kwa hiyo anafahamu vizuri shida za mikopo. Lakini pia Matata anatoka Koku ambako kuna wanufaika wengi zaidi wa mikopo.
Kweli.
Kwa hiyo akizembea, watu wa kwanza kumpressurize watakuwa watu wa koleji yake. Kwa hiyo ni kete nzuri, ni mchanganuo mzuri ambao ameucheza, na uteuzi wa Matata niseme unanikumbusha uteuzi wa aliyekuwa waziri wa mikopo Shitindi Venance ambaye alitendea haki sana wizara hiyo katika kipindi cha nyuma, na yeye alikuwa anatoka Koku.
Tunashukuru sana kwa mahojiano mazuri ndugu Charles William.
Ndio, nashukuru sana.
Asante na karibu sana.
Nashukuru sana, tuko pamoja.
Aliyekuwa anakuletea mahojiano haya mbashara ni mimi SNADAREAL wa SNADAREAL- TV. Asante.